Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewaongoza mamia ya watu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume katika mapokezi ya ndege mpya aina ya Boeing 787-8 Dreamliner ambayo ilitarajia kutua Agosti 19, lakini changamoto ya hali ya hewa ilitajwa kuwa ni chanzo cha ndege hiyo kushindwa kutua. Na siku ya jana tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2024, ndege hii imetua katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Abeid Amani Karume na kupokelewa na mamia ya watu ambao walikusanyika pale, huku Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwaongoza wananchi hao katika mapokezi hayo, lakini pia aliweza kukata utepe, ishara ya kuizindua ndege hiyo. Katika hafla hiyo, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alilishauri shirika la ndege Tanzania ATCL kuongeza safari za kimataifa ambazo zitaweza kupitia eneo la Zanzibar. Lengo kubwa ni kukuza utalii na hasa kuifungua Pemba kama anavyoeleza.
Natoa rai kwa ATCL kuangalia uwezekano wa kufanya safari za kimataifa kwa wingi zikipitia hapa Zanzibar ili kukuza uchumi na kuvutia watalii wanayoitembelea nchi yetu. Hivyo, kuwepo kwa usafiri wa anga wa uhakika unaoendana na mikakati yetu ya kukuza uchumi ni muhimu sana. Hapa nataka nisisitize umuhimu wa kufanya safari za ndege kati ya Pemba na sehemu nyingine za nchi yetu kutokana na fursa za utalii zilizoko huko ambazo bado hazijatumika ipasavyo. Tunaielekeza Wizara ya Uchukuzi kuisimamia ipasavyo bodi na management ya ATCL ili kuhakikisha kuwa ndege zilizonunuliwa kwa fedha za wananchi zinatumika kibiashara na kuwa na tija, pamoja na kuzifanyia matengenezo kwa wakati ili ziwe na viwango bora vya kiusalama.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, akaeleza mipango mikakati ya serikali katika kuhakikisha wanaendelea kuboresha miundombinu ya viwanja vya ndege ili kurahisisha safari za watalii kuingia katika visiwa hivi vya Zanzibar.
Hivi sasa tunatekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Miongoni mwa miradi hiyo ni ujenzi wa jengo jipya la abiria Terminal 2, lakini pili, ujenzi wa jengo la biashara Business Center ambao ujenzi wake unaendelea, lakini tatu, ukarabati mkubwa na utanuzi wa jengo la Terminal 1 ambalo litatumika kwa viongozi wakuu wa kitaifa VVIP. Lakini nne, ujenzi wa vituo vipya vitatu vya kutoa huduma za mafuta ya ndege kwa maana ya fuel farms ili kukuza ushindani na kupunguza gharama za usafiri wa anga. Lakini tano, mradi wa eneo la kuhifadhia na kusafirishia mizigo ya chakula hasa mazao ya kilimo na mifugo kwa lengo la kukuza biashara ya mazao ya kilimo na mifugo na kupanua soko la mazao hayo kimataifa.
Hii ni ndege ya 16 ambazo zimenunuliwa tangu mwaka 2016 na shirika la ndege la Tanzania ATCL. Na ndege hii ina uwezo wa kubeba abiria 262 pamoja na mizigo tani 15. Nikiripoti kutoka ofisi za BTW hapa Zanzibar, langu jina ni Musa Matiasi.